Napiga hatua kufundisha kuhusiana pia na Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikifundisha vitu vingi sana kuhusiana na Roho Mtakatifu na nikakufundisha kwamba kama Mkristo usianze chochote kama hauna Roho Mtakatifu wa Bwana. Ndio maana maandiko yanasema vyote viliumbwa na yeye na pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Bila Roho Mtakatifu wa Bwana, maana ndiye msaidizi ambaye Yesu alituachia, usianze chochote. Hata watu wa mapepo, watu wa mashetani, watu ambao wameamua kumtumikia shetani, mara nyingi wakiamua kuchukua hatua kufanya jambo lolote, huwa wanaajiri pepo ndio liwasaidie ili wafanikiwe kweli kweli. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 63, maandiko yanasema roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Hicho ambacho unataka kiwe na uzima, kinawiri vizuri na kiendelee sawa, kinahitaji kiwe na roho nyuma yake. Na kama wewe ni Mkristo, unahitajika umkaribishe Roho Mtakatifu wa Bwana katika kile ambacho unakianzisha. Kila shida ambayo umeona imehudumu sana katika maisha ya mtu, ujue kwamba imedumu sana kwa sababu nyuma yake iko na spirit, iko na roho. Kuwa uko na mtaji wa kuanzisha kazi haikupei wakati mzuri wa kuanza. Maana kuna mtu ambaye ako na pesa, lakini kama ukimwacha Roho Mtakatifu wa Bwana ukaamua kuanza, ujue kwamba shetani atakutegea mitego kule na ataajiri roho nyingine itawale hiyo biashara yako ama hiyo ndoa yako ama kile ambacho umekianzisha. Unashangaa kwamba hakitaenda sawa kulingana na vile ambavyo unataka. Ndio maana ni vizuri kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili akuongoze, awe mwalimu wako, lakini awe msaidizi wako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii sehemu nataka nifundishe kuhusiana na matunda ya Roho Mtakatifu. Nimefundisha topic tofauti ambazo ni maana ya Roho Mtakatifu, kusikia Roho Mtakatifu wa Bwana, kauli tata, lakini pia kazi za Roho Mtakatifu. Sasa hii sehemu nataka nifundishe kuhusiana na matunda ya Roho Mtakatifu. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia wa 5, kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi nasema enendeni kwa Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17, kwa maana mwili utamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mtakalo. Lakini mkiongozwa na Roho hampo tena chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchafu, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo wataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwanza nifundishe kuhusiana na matunda ya mwili ama matendo ya mwili kabla sijafundisha kuhusiana na matunda ya Roho Mtakatifu. Kumbe mwili nao huwa unazalisha matunda. Wakati ule Roho Mtakatifu anazalisha matunda, lakini pia nao mwili huwa unazalisha matunda. Maandiko yametufundisha kwamba enendeni kwa Roho na kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Sasa hapo mbele maandiko yanasema kwa maana mwili kila wakati unashindana na roho na roho nao ushindana na mwili, hata hamwezi kufanya mtakalo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unaweza ukataka kuyafanya, lakini ukajipata unafanya kingine tofauti, ikitegemea unaongozwa na nini. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba mambo yale ninayopenda kuyafanya najipata kwamba siyafanyi, kwa sababu ya vita kati ya mwili na roho huwa zinapigana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema enendeni kwa roho na kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Ina maana hamtazalisha matunda ya mwili. Sasa kwenye kile kitabu cha Petro, kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8, maandiko yanamwelezea shetani kama simba aungurumaye akitafuta mawindo. Sasa ujue kwamba simba huwa akunywi chai.
Simba huwa hakuli matunda, simba huwa anakulanga nyama. Kwa hivyo shetani kama akija kwenye maisha yako, akaja akapata kwamba mwili wako ndio unazalisha matunda, maana mwili ama shetani huwa anakulanga nyama na mwili wako ni nyama, ujue kwamba ni bila shaka utakuwa umetengeneza chakula kwa sababu ya shetani. Ndio maana kwamba wakati ule unapozalisha matunda ya mwili ama matendo ya mwili, ujue kwamba wewe ni rafiki na shetani. Lakini wakati ule ambapo utaanza kuzalisha matunda ya Roho Mtakatifu, wewe utakuwa ni adui wa shetani, maana matunda ya Roho Mtakatifu, shetani huwa akulangi matunda, huwa anakula nyama. Maandiko anasema kwa maana matunda ama matendo ya mwili ndiyo haya: ulevi, sijui nini, kitu kama hicho. Kila kanisa ama mtu yeyote ambaye anajitahidi lakini anaona kwamba haya matendo yanamfuata ama haya matunda ndio anazalisha kwenye maisha yake, ambao tumeyasoma kwamba ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchafu, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina na mambo mengine mengi kama yale ambayo yameandikwa pale kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 na mstari wa 19. Ujue kwamba unazalisha yale matunda kwa sababu umeupea mwili wako nafasi. Na ndio maana utaona kwamba watu wengi wakijua kwamba wameanza kuzalisha matunda ya mwili, ili kukwepesha, ili wamkwepe shetani, wasije wakazaa matunda ambayo shetani ataanza kula, watamkaribisha shetani kwenye maisha yao, wale watu wanaanza kufunga. Hapo ndio kuna maana ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapofunga na kuomba huwa unatafuta nafasi ya vile ambavyo utaanza kuenenda kwa roho na sio kuenenda kwa mwili. Maana utautiisha mwili chini ya roho, ndio roho ipate nafasi, uanze kuongozwa na roho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimefundisha hapo nyuma nikasema ya kwamba kufunga na kuomba huwa akumsaidii mtu kupata, akumpei mtu nguvu. Maana nguvu mtu anapata kwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini kufunga na kuomba kuna kuandaa wewe kama wewe ili uwe sawa kwa sababu ya kuutiisha mwili, ili Roho wa Mungu apate nafasi ndani yako, ama ili Roho apate kukujaza na vitu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yako ni vizuri ukahakikisha kwamba unaenenda kwa Roho kila wakati. Jambo lolote ambalo linakuongoza kuenenda katika mwili, jambo lolote ambalo unaona kwamba ukilifanya linazalisha matunda ya mwili, hilo jambo unafaa kuliacha, maana hilo jambo litakufanya ukae kiti kimoja na shetani. Ndio maana Yesu anasema hivi, kama jicho lako ndio litafika mahali ikuwe ndio linakukosesha ufalme wa Mungu, eli ukaling'oa lilo jicho ukaenda mbinguni ukiwa hauna jicho, kuliko kuukosa ufalme wa mbinguni. Kama ukiongozwa na mwili, ujue kwamba huu mafumbi, tunapo maandiko yanaposema kwamba huu mafumbi wewe na mafumbini utarudi, ujue kwamba yanaongelea kuhusiana na mwili, kwamba mwili hautaenda mbinguni. Mwili ni mafumbi ya ardhi, na siku ile ambapo unapokufa mwili wako utafukiwa katika mchanga na utaishia pale. Ndio maana kila wakati mwili na roho huwa zinafutana. Mwili unataka ukufute ukuje ufukiwe katika ardhi uende jehanamu ukiwa hujaokoka, lakini roho inakufuta ili urudi mbinguni baada ya kuwa umekamilisha ile kazi ambayo Mungu alikupea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu kwenye maisha yako ya kuhakikisha kwamba ama wa kuhakikisha kwamba unautiisha mwili wako kila wakati ili uenende kwa roho. Maana ukienenda kwa roho, maandiko yanasema ya kwamba mkienenda kwa roho, acha tusome hayo maandiko. Maandiko yanasema hivi, basi nasema enendeni kwa roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani kushindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mtakalo. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Kwa hivyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kile kitatokea kwenye maisha yako, kuna sheria ambazo zimekuzuia kufanikiwa. Kuna sheria ambazo zimekufungia mlango kwenye maisha yako ili kuaccess vitu za mbinguni, lakini utaanza kuaccess hizo vitu kwa maana hakuna sheria yoyote ambayo itakuzuia. Kuna watu wengi wamezuiwa na sheria kupata vitu ambavyo ni halali yao. Kama ukiongozwa na Roho utavipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupatane kwenye sehemu ambayo inafaa.